Asante sana kwa kuendelea kusalia nasi tangu tulipoanza saa 1:30 usiku ambapo tumekwambia 3 kamili utakuwa ni muda wetu wa kuweka nukta kwa siku ya leo, lakini shukran sana sana kwa Haris Kapiga ambaye ametupitisha vyema kwenye chakula cha kihabari. Yeye ndo alikuwa mpishi mkuu pale na tumeweza kuyafahamu mengi ambaye amejiri. Bwana Farahani, tumerejea rafiki yangu.
Yep. Tumerejea na baraka kubwa zaidi ndani ya Tochi ni kuwa na mkuu wa wilaya ya Ilala ambaye mara zote tunasema bana ndo halmashauri ya jiji. Jiji ndo Ilala. Sasa mmoja kati ya vitu ameshai kuulizaga siku moja nyuma sana, nikasema hivi, Ilala inaweza ikawa na bwana misitu, inaweza kawa na bwana shamba, inaweza kawa na bwana mifugo. Watu wakaambia wapo hao watu wapo. Sasa katika kitu ambacho mimi sikuwahi kukizoea pia ni kuona mwenge ukikimbizwa Dar es Salaam. Yaani unajua kuna vitu ambavyo sijawahi, yaani sijawahi kuvizoea kwamba jamani sasa tunakimbiza mwenge Dar es Salaam, japo utaratibu ni nchi nzima.
Unajua mara zote ni mkoani. Nzima.
Sasa hivi vitu ninakuwa hivi inakuwaje?
Basi.
Yaani kuna vitu ambavyo Aziza ukivisikia da unashangaa, lakini unaambiwa pale Ilala kuna bwana shamba.
Unashtuka.
Sasa mtu akwambia bana Ilala unajua huko Kivule sijui wapi, si ndio? Ile ni Dar es Salaam, watu wanalima miogo huko bana. Umeelewa? Mifugo watu wapo wanafuga.
Ndio.
Wewe Aziza ndo ufugi, ila wapo watu wanafuga.
Labda sifugi Dar es Salaam, nafuga mkoani.
Kule Bukoba unafuga. Shehe atasema hilo swala. Sababu shehe ni mtu muungwana sana. Ataweka sawa. Na huo unatuma hela kwa shehe. So shehe anahangaika tu kuwasogeza mifugo yako, utumi hela. Tuma.
Unanionaje kwanza ukiniangalia? Kwa sawa.
Na yale masharti ulimwambia, lakini akirudi mama.
Basi sawa, tuko na Mheshimiwa Henry Mpogolo kuhusu ujio wa Mwenge wa Uhuru katika jiji la Dar es Salaam. Na ni muda sasa wa kugusa msingi wa uzalendo, mshikamano na maendeleo, maana halisi ya Mwenge wa Uhuru tangu uanzishwe mwaka 1961. Kupitia mahojiano haya, Mheshimiwa Mpogolo atafunguka nasi kuhusu maandalizi ya wilaya ya Ilala, miradi ya kimkakati inayokwenda kuzinduliwa, lakini pia pamoja na ujumbe maalum kwa vijana wa Kitanzania katika kizazi hiki cha mabadiliko. Tuko hapa tayari na mwenye Ilala yake kafika kama alivyoitwa kitivoni. Karibu sana mheshimiwa.
Asante, nashukuru sana kwa kuniita na kunialika.
Ndugu yako wa Kinondoni anajua ujio wako.
Nimemtumia message kwamba kaka niko kwenye eneo lako la utawala.
Umetoa taarifa?
Nimetoa taarifa, yes.
Hivi kiutaratibu ule kibrother kiutani
Okay.
Ndio.
hivi ukiwa unaenda kwa mwenzako unamwambia bana inakuja huko.
Hususan kama umealikwa na mikutano, unajua wakati mwingine unaalikwa mikutano ya ukiachana na kuja kwenye vyombo kama hivi.
Mikutano tu mingine.
Kwenye mikutano ile unamwambia bana kuna watu fulani wamenialika, wanatamani niwepo, niko kwako.
Nipo kwako hapa.
Basi ndio anakuambia bana nimekufungulia mlango.
Formalities tu zile.
Formality ya.
Basi bana nilikuwa natamani kujua bana hivi kuna magrupu haya ya wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa.
Actually lazima wanayo.
Ndio nilikuwa nawaza kwa bana sasa, yaani unajua kuna yale vitu vile ambavyo sasa kutana baadaye tumekutana na kitu sehemu kinakuhusu hiki bana, umepigwa huko. Yaani kuna namna ya kufikisha
Yanakuwepo kwa sababu hata ya Simba na Yanga yanakuwepo.
yanakuwepo.
Yanakuwa sababu bila utani tena bila grupu ile ya.
Mambo hayaendi.
Sema kuna zile moments, mfano kabla hujazungumzia mwenge, ishai kutokea mwenzenu labda ametolewa labda wazfa, afu ndo mpo naye kwenye group mle, wewe unafanyaje?
Kutoka kwenye nafasi au kufanya chochote vile, ni nafasi hizi ni Mungu anachagua. Mwenyezi Mungu anakuchagua, na unapoondoka kwenda kwenye nafasi nyingine haimaanishi kwamba ndio umeshaondoka kabisa. Unapata na nafasi nyingine unaendelea nayo.
Kwa mnaagana.
Na maisha ni yale yale. Kama nilikuwa ni rafiki yako, maisha mnaendelea ni yale yale.
Yataendelea.
Kwa sababu kesho mko hapa, kesho alitoka akaenda nafasi fulani, kesho kutwa mnarudi, mnajikuta mnafanya kazi pamoja. Hivyo kwa maana kuwepo kwa pamoja ni kitu cha kawaida na kutoka kufanya kazi zingine ni kitu cha kawaida.
Vipo kwa muda tu hivi vitu. Vipo tu.
Vitu vyote viko kwa muda. Kikubwa tu ni kuwatumikia watu.
Sawa sawa. Sasa kitu kikubwa bana ni mwenge wa uhuru.
Naam.
Ambao utawaka na kukimbizwa Dar es Salaam. Unapokelewa wilaya gani?
Mimi napokelewa, umepokelewa
Umepokelewa Temeke jana.
Temeke jana.
Temeke. Yeah.
Sasa mmoja kati ya manake amekuja kwa kofia mbili Aziza, si ndio? Kofia ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa Albert John Chalamila, lakini pia kofia ya kama mkuu wa wilaya wa Ilala.
Kwa mkoa.
Pekee labda tuanzie na Ilala, kuanzia kwanza na mkoa kwa ujumla, mapokezi na maandalizi ya mkoa wa Dar es Salaam kuhusiana na Mwenge yakoje?
Kwanza ni mshukuru mkuu wangu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Albert John Chalamila na katibu tawala wa mkoa Daktari Toba Nguvila kwa mapokezi makubwa ambayo walionyesha kama mkoa, kwa sababu jukumu lao ni kutuunganisha sisi. Hivyo wao waliweza kuunganisha wilaya zote katika mkoa wa Dar es Salaam pamoja na sisi kama Ilala kuweza kuupokea Mwenge wa Uhuru jana asubuhi, na kisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa alimkabidhi mkuu wa wilaya ya Temeke kuanza kuukimbiza mwenge huo. Hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Albert John Chalamila kwa namna alivyoweza kuongoza vizuri kwa hatua ya mwanzo ya mapokezi, lakini pia na ndio mwenye jukumu la kuhakikisha na kwenda kuukabidhi mwenge huu wa uhuru katika mkoa wa Tanga. Naam.
Kumekuwa na shamra shamra za maandalizi mapokezi ya Mwenge, tumeona especially kwa mikoani, mikesha ya Mwenge. Kwa hapa Dar es Salaam huwa mnapanga vipi? Kwa sababu unajua ukishaambia watu mjini, unajua kote kutoka mkoani, Dar es Salaam ndio mji sasa, ndio jiji lenyewe. Maandalizi huwa mnahakikisha yanakuwaje kujitofautisha na mikoani?
Kwa Dar es Salaam shamra shamra zinakuwa kubwa sana, na naamini kwa wilaya za wenzangu, maana yake Temeke na leo Kigamboni, shamra shamra zimeendelea kuwa kubwa sana, lakini pia kwa maelezo ya mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha katika mkoa wake wa Dar es Salaam mwenge unapokelewa kwa heshima kubwa. Mwenge wa Uhuru ni heshima ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ukiona mambo ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya katika wilaya zetu, ndio naona sababu kwa nini watu tunatakiwa kuupokea. Lakini Mwenge wa Uhuru ni sehemu ya tunu yetu ya taifa ambayo imeachwa na vizazi kwa vizazi, kama ulivyosema hapo awali, toka mwaka 61 tunaendelea kuukimbiza mwaka mwaka hadi mwaka. Hivyo ni heshima kubwa wananchi wanavyoweza kuupokea mwenge wao wa uhuru, na ndio maana hata sisi kama watu wa maandalizi, kama sisi kama wilaya yetu ya Ilala, tunaupa heshima kubwa kwenye maandalizi kwa sababu ya yale malengo yake makubwa ya kuhakikisha inatoa chuki mahala ambapo pana chuki, inaleta amani, lakini pia inaleta furaha mahala ambapo pana. Unaona kabisa malengo ya mwenge wetu wa uhuru ni muhimu sana tuendelee kuyadumisha, na lazima sisi tukusanyike kwa pamoja tukiupokea kwa furaha kubwa mwenge wetu wa uhuru. Licha wakati huo tunaupokea kwa shamra shamra kubwa, pia una malengo yake ya kukagua, kufanya nyingine na
Nilikuwa nakuja huko nitamani kufahamu kuna miradi ambayo Mwenge ukipita unazinduliwa.
ndio.
Wapo wengine tunasema ni miradi ya kimikakati pengine.
Ndio.
Hivi huwa hii miradi inakuwa inajulikana kwamba Mwenge ukipita mwaka huu, mwaka ujao inabidi ufanye kitu fulani, inakuwa inapangwa na watu gani?
Kila mwaka Mwenge wa Uhuru inakuwa na vigezo vya Mwenge wa Uhuru kwa kila mwaka ambayo imetoa kuangalia vigezo vyake vikoje. Lakini kuna vigezo vya kudumu, masuala ya ukimwi, masuala ya lishe, masuala ya rushwa, ni mambo ambayo yamekuwa kama vigezo vya kudumu. Lakini vigezo vingine vimekuwa vikibadilika mwaka mwaka hadi mwaka. Lakini kwenye wilaya yetu ya Ilala maandalizi tumeyafanya vizuri sana. Mwenge wetu wa Uhuru tutaupokea kesho alfajiri, kati ya saa 12 pale mpaka saa 1:30 katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Pale ndo tutakuwa tuna shamra shamra kubwa ya mapokezi wa mwenge wetu wa uhuru. Baada ya pale Mwenge wa Uhuru utaenda soko la samaki Feri, ambapo pale tuna mradi pia mkubwa wa gesi. Tumeshirikiana na ndugu zetu wa Oryx, na yote hiyo ni jitihada ya taasisi binafsi kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais katika kuwasaidia wanawake, vijana na watu wenye mahitaji. Na pale pia kama unavyojua soko la samaki Feri kuna wakaanga samaki. Ndugu yangu huwa wanapita wakati ule anaenda Feri pale, anapita pale kidogo, anachukua ngisi au pweza pale. Pale wamefungiwa mfumo mzuri kabisa wa gesi ambayo kila mtu sasa badala ya kununua mtungi anachukua unit, ananunua kwa unit alafu anatumia badala ya kuhitaji kwamba uwe na mtungi wa gesi.
Baada ya pale pia tutapata nafasi pia ya kuona soko letu linavyofanya kazi pamoja na maboresho ya soko la Samaki Feri. Tukitoka hapo tutaelekea kata ya Tabata. Pale kuna mradi wa barabara ambao umejengwa kwa mapato ya ndani ya halmashauri zaidi ya milioni 600, barabara nzuri ya lami, na eneo lile lilikuwa lina changamoto sana ya barabara. Ilikuwa ni kipindi kama hiki cha mvua, ni tope kabisa. Na tope wakati mwingine nilikwenda kwa baba mchungaji akaniambia, DC hapa kabla hiyo ilikuwa ni uji, sio tope ile la kawaida au lile Uganda, ilikuwa ni uji kabisa. Hata wakati mwingine watu kuingia kanisani ilikuwa inawapa shida. Baada ya kutoka pale tutaenda Mwenge wa Uhuru, tutaukimbiza kuelekea Segerea ambapo kuna kikundi cha Ulipotupo cha vijana ambacho pia kimenufaika kwenye mkopo wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia. Lakini mkopo huu sasa ni katika haya ya maboresho ambayo ni shirikishi pamoja na mabenki. Pale vijana hawa wanakwenda kupata mkopo wa milioni 150. Unaona ni fedha nyingi, lakini hawa vijana wamejitahidi. Ni vijana watano, lakini wameweza kuajiri wenzao au mikataba ya muda zaidi ya 45. Lakini sambamba na hiyo, vijana hawa wameweza kupata kazi kwenye halmashauri mbalimbali za kutengeneza madawati, kutengeneza viti na meza, ambayo inakuhakikishia halmashauri kwamba hawa vijana wanaweza wakajiajiri wenyewe, lakini pia wakarudisha mkopo wa halmashauri. Baada ya kutoka pale tutaelekea Zingiziwa, Mzinga, kata ya Mzinga, ambapo pale halmashauri ya jiji la Dar es Salaam Mheshimiwa Rais alituletea fedha kwa mapato ya ndani, tumeweza kujenga kituo cha afya cha gorofa ambacho kituo hiki ni cha zaidi ya bilioni 3.7. Ni kituo kizuri sana. Na katika halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam tumesema vituo vya namna hii ndivyo vituo ambavyo tutaendelea kuhakikisha tunavijenga kila mahala. Tukitoka pale tutaelekea Kivule. Kuna kituo cha polisi kimejengwa na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwa kushirikiana na jeshi la polisi, ambao pia ni mapato ya halmashauri yenyewe, mapato ya ndani, ambao zaidi ya shilingi milioni 300 zimetumika pale kwenye ujenzi wa hicho kituo. Kituo kizuri tunaenda kukifungua, lakini tumie nafasi hii pia kumshukuru Kamanda IGP ambaye ametoa zaidi ya askari 40 wanaenda pale. Kwa maana yake kuanzia kesho kile kituo kitaendelea kufanya kazi na kitakuwa kina askari zaidi ya 40, na ninaamini kwamba baada ya ufunguzi anaweza kaleta kabisa na gari ili liweze kusaidia masuala ya usalama katika ukanda ile ule. Baada ya pale tutaelekea kwenye ujenzi wa shule. Tuna shule imejengwa pia kwa mapato ya ndani ya zaidi ya bilioni 2, shule nzuri sana ya ghorofa safi. Ukiangalia unaweza kufikiri zile za zamani tulikuwa na za private au tulikuwa tunaona za ya sekondari ambayo ni shule ya Ukonga.
Sekondari au ya msingi?
Ataenda pia kuweka jiwe la msingi. Lakini baada ya hapo pia kuna tenki la maji ambalo liko Bangulo, pia wataenda kufanikiwa.
Ndio hiyo hapo shule yenyewe.
Shule ya sekondari ndio hiyo hapo kama unavyoiona.
Unaona shule ya
Nice.
Ni shule ya serikali.
serikali unaambiwa.
Sasa Mheshimiwa Rais ameleta fedha zaidi ya bilioni 2 hapo imejengwa. Na shule kama ya serikali, na shule kama hizi Mheshimiwa Rais ametuletea zaidi ya 8 tunaenda kukamilisha, ziko kwenye hatua mbalimbali.
Shule ya serikali. Na hii ujenzi huu unajua hauchukui eneo kubwa tofauti na shule zetu za zamani chini.
Au chukue eneo kubwa. Ni pale kwenye shule kama hii ina madarasa 20, ina matundu ya vyoo 45, lakini pia yes, shule kama hii hapa.
Hiyo mapato ya ndani.
Lakini mapato ya ndani ya halmashauri ambayo Mheshimiwa Rais aliruhusu halmashauri zinazopata mapato makubwa ziweze kujenga.
Wafanye miradi yao maendeleo.
Lakini pia kwenye shule kama hii unaiona ina lifti ambayo kwa watu wenye mahitaji maalum sasa wanaweza wakapata kuweza kutumia lifti.
Ni shule ya kata hii.
Okay.
Shule hii iko kwenye kata ndio, na ni mapato ya ndani, iko Ukonga pale. Lakini shule kama hizi kwenye halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tunazijenga, ziko shule 8.
8, hii ni mojawapo.
Ziko 8. Hii ni mojawapo ya shule ambazo Mheshimiwa Rais amezileta katika halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam.
Yes.
Lakini pia sambamba na hiyo kwenye shule hizi Mheshimiwa Rais ametuletea fedha nyingine, tunaenda kujenga shule bora kuliko hii ambayo yenyewe ni bilioni 4, ambayo shule hiyo inaenda kujengwa itakuwa na madarasa 16, itakuwa na ofisi za walimu zaidi ya 12, itakuwa ina chumba cha ICT, itakuwa ina store, alafu itakuwa yani inakuwa na kubwa sana.
Wow.
Lakini sambamba na hiyo, kesho tutaenda kutembelea kuona tenki la maji ambalo Mheshimiwa Rais ametuletea zaidi ya bilioni 36. Tenki limeshakamilika ujenzi na sasa ni usambazaji wa maji, na ndugu zetu wa Segerea, Bonyokwa, Liwiti walikuwa wanapata changamoto sana ya maji. Sasa hizi hawezi kupata changamoto na tenki kubwa kama hilo limejengwa la zaidi ya lita milioni 1.
Limejengwa eneo gani hili?
Limejengwa kule Kule mlimani kwenye hali ya hewa.
TMA. Ndio huo mzigo kwa ajili ya Bonyokwa, Segerea,
Ndio kwa maana Bonyokwa, Segerea, maeneo ya Kivule, Kitunda, Chanika, wote watapata, wote watapata.
kote huko
Kwa maana ya maeneo ya Segerea, Bonyokwa, wao watapata kwa sababu wana mifumo ya maji, maana yake wanapata moja kwa moja kwenye ile mifumo yao ya zamani. Lakini eneo hili la Pugu, eneo hili la Bangulo walikuwa hawana maji zamani.
maji.
Sasa tunaenda Mwenge wa Uhuru unaenda kukagua maji ambayo sasa wananchi hawa wanayapata. Hivyo Mwenge atafanikiwa kwenda kuyaona. Lakini pia kile ni kituo cha afya ambacho kile cha Mzinga kimejengwa kwa zaidi ya bilioni 3.7, kiko kwenye
Okay.
Kituo cha afya.
hatua ya mwisho kabisa. Sasa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tunaamua kuhakikisha kwamba vituo vya afya tunavyokwenda kujenga ni kama kile, kwa sababu mfano kata kama hii ina watu zaidi ya 60,000. Sasa kata watu 60,000 lazima vituo vyake vya afya lazima viwe vikubwa. Naam. Hivyo ndo Mwenge utaenda kukimbizwa, lakini pia tutaenda kulaza Mwenge wa Uhuru kwa maana mkesha utakuwepo eneo la chuo kikuu kile cha Kampala, katika vile viwanja vya chuo cha Kampala, Gongo la Mboto, ndio tutakapokesha pale.
Gongo la Mboto. Hello, ratiba ndefu hiyo.
Walk through yenyewe
Ni ratiba ndefu, lakini umeona tu miradi yenyewe
Miradi yenyewe
miradi ni mingi.
ambayo Mheshimiwa Rais ameleta ni zaidi ya bilioni 44 Mheshimiwa Rais ameleta kwetu, na hii ni miradi ni michache sana.
ni mingi, yes. No.
Tungekuwa tunaweza kukaa na Mwenge wa Uhuru, tungeweza kukaa nao hata wiki. Kama nimevyokuambia tu, shule za sekondari zenyewe ziko zaidi ya 8. Vituo vya afya unachagua tu, unaenda unachagua tu baadhi, ambapo ni kama ni ishara ya kukagua miradi ambayo imetekelezwa na serikali.
Kwamba hapa wanachagua tu hapa tupite.
Okay.
Lakini pia kwenye mifumo ya gesi ya soko la samaki feri ni pale.
Ndo kama hiyo.
Mnakaribishwa kesho. Hata ukiona kama kamera ziko nyingi, unaweza ukaomba tu wakakufungia samaki pembeni au ngisi pembeni afu ukaondoka nazo.
Ukaondoka nao.
Wakati
Huo ni mfumo kabisa ambao
huo ni mfumo wa gesi
Ambao mtu analipia tu.
kazi yake ni kununua unit.
ambao mtu analipia kwa units, analipia kwa units.
Kwa hiyo wananchi sasa, wito wako kwa wananchi kuelekea siku ya kesho ambayo tunasema ni siku kubwa sana kwa Dar es Salaam, especially kwa Ilala, kwa ajili ya kupokea na kuhost Mwenge wa Uhuru, kwenda kwa wananchi, Mheshimiwa DC.
Mimi naomba nitumie nafasi hii kualika wana Ilala wote, wana Dar es Salaam wote kwenda tupokee, tulaki mwenge wetu, na kule ambapo tutapita tuendeni tutokeze kwa wingi barabarani, tulaki mwenge wetu wa uhuru, tuwapokee na wakimbiza mwenge wetu wa uhuru ambao wamezunguka toka mwenge umewashwa mpaka leo. Tuwapokee vizuri, tuhakikishe tunaukimbiza mwenge wetu kwa amani na salama, ili uweze kuondoka katika wilaya yetu na katika mkoa wa Dar es Salaam kwa amani na salama. Hivyo wito wangu wote tushiriki, lakini niwaombe vyombo vya habari pia tushiriki nao katika kukimbiza mwenge wa uhuru na tuweze kumulika miradi mbalimbali ambayo imetekelezwa na Mheshimiwa Rais katika wilaya yetu ya Ilala, ambayo kwa fedha nyingi ambazo ametuletea katika kipindi chake cha miaka minne ni zaidi ya bilioni 317 ambazo kwenye wilaya yetu tumepata. Hivyo hii ambayo tunakwenda kuonyesha bilioni 44 ni sehemu tu ya bilioni zaidi ya 317 ambayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia ameleta kwenye wilaya yetu ya Ilala
Kuna mtu amesikia wakati unasema kwamba Mwenge utaenda mkesha wa Mwenge utakuwa pale Kampala University pale.
University.
Mwingine akahesabu labda mimi raia mwananchi wa kawaida naruhusiwa kushiriki?
Anaruhusiwa tena, namkaribisha sana. Na pale kutakuwa kuna masuala ya nyama choma, kutakuwa kuna wasanii mbalimbali ambao tutakesha nao kuanzia ile jioni mpaka asubuhi. Tutakuwa na wasanii mbalimbali ambao watakuwa nasi kuhakikisha kwamba tuko na mwenge wetu wa uhuru.
Okay.
Naam.
Farani, una chochote kwa Mheshimiwa DC?
Nafikiri cha kumalizia labda sasa, kwanza ni pongezi.
Na
Unajua unapozungumzia miradi na unapozungumzia unasikia mapato ya ndani. Kwa pongezi pia kwa wananchi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam na mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla, kwa sababu rotation ndio hiyo hiyo ya wakazi.
sana sana. Ndio, chini ya mkoa wetu, mkuu wetu wa mkoa amefanya Chalamila na.
Albert John Chalamila. Kwa hiyo nafikiri kulipa kodi, kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi wameweza kufanikisha. Ukitazama hicho kituo cha afya, ukitazama mfumo ambao upo feri, ukitazama shule iliyojengwa, mradi wa maji, Maanake ni kwamba wananchi wamepambana pamoja na, kwa sababu sasa wananchi ili waweze kulipa kodi, serikali inapaswa kutoa elimu. Elimu imefika, watu wamelipa kodi. Wakishalipa kodi, maanake inahitaji serikali ambayo sikivu ama yenye mipango sasa kuchukua zile fedha, kama ambavyo umeona cheni yake zimerudi tena wapi?
Kwenye jamii.
Kwa wananchi, kama ambavyo naona. Si kitu cha kawaida kuiona shule ile, sababu shule za kata ambazo wengi wamesoma si kama hii ambayo unaiona. Kwa hiyo hadhi hii shule ya kata, unaona ilivyo ile shule ya kata ama ambayo iko Ukonga, si ndio? Proper school ina lifti kwa ajili ya kuzingatia pia mahitaji, lakini mahitaji maalum, lakini pia watu ambao wenye haraka zao pia hapo pako sawa.
Hey, hello.
Kwa hiyo pongezi kubwa sana kwa viongozi na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwa maana ya wilaya ya Ilala.
Amin.
Sasa pengine labda sasa pa kumalizia, umesema mkesha utakuwa Kampala kule.
Naam. Kampala.
University.
Mwenge unalala mara moja, unalala hapa Dar mara moja tu eh?
Kila wilaya au kila halmashauri unakimbizwa siku moja.
Kutoka Kampala unaenda, ukitoka Ilala unaenda sehemu nyingine.
Temeke umelala wapi?
Wakati tumepokea kwa siku ya kwanza tumepokea Temeke.
Temeke.
Temeke ameukimbiza jana, leo waliukabidhi Kigamboni.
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 Maana yake leo
Na unalala Kigamboni.
Unalala Kigamboni.
unakesha, haulali, mwenge haulali,
Kesha Kigamboni.
Unakesha Kigamboni.
unakesha Kigamboni.
Mkesha ndio maana mkesha wa Mwenge.
Kwa wapo Kigamboni.
Mkesha wa mwenge. Kwa maana leo saizi wako Kigamboni wanakesha.
Kwa Mheshimiwa Ali
Wewe unaopokea lini?
Alafu mimi naupokea kesho
Mwamlobo.
Kesho.
alfajiri na ukimbiza katika halmashauri yangu kwa kilomita 62.7, alafu tutaenda kukesha Kampala, lakini kisha asubuhi yake ninakwenda kuupeleka Kinondoni.
Utaukabidhi.
Kinondoni.
Kinondoni na yeye ataukimbiza kwenye wilaya yake, kisha ataukabidhi, atakesha, alafu ataukabidhi Ubungo.
Na nikukumbushe Farani, huko kote unakopita kwenye wilaya zote kuna miradi ambayo inazinduliwa.
Ndio.
Nitakesha Ubungo.
Utakesha Ubungo eh?
Ubungo.
Sijui
Na hapo sasa mheshimiwa, ile sehemu ambayo Mwenge hautopita, lakini kuna miradi ambayo imetekelezwa.
Ndio.
Unaweza ukatutajia bana, kuna mradi fulani kama hii na hii haikupita.
Mfano kama nilivyosema, kama majengo kama hayo ya shule, tuna shule zaidi ya 8 ambazo tunazijenga kwa sasa.
Iko mingi ya shule.
Ziko nyingine kwenye hatua kama hiyo, ziko mwishoni mwishoni, shule 8. Ukienda Bonyokwa kuna shule kama hiyo. Ukienda Liwiti ziko 2 kama hizo zinajengwa, wilaya tu ya Ilala.
Kwa wilaya Ilala tu.
Ukienda Kipunguni kuna shule inajengwa. Ukienda pale Lumumba pale CCM pale kwa pembeni utakuta kuna majengo fulani yanajengwa pale. Lakini pia tumepata na CRDB wametupa bilioni 4 ambayo tunakwenda kujenga kule kule makaburi ya Kisutu pale. Kuna shule yetu ya msingi pale.
Kisutu.
Tunaenda kujenga shule ya bilioni 4 ambayo nisema inafanana na shule ya Kitunda ambayo tunaendelea kujenga.
Kuijenga.
Hivyo kuna shule nyingi ambazo halmashauri yetu inajenga.
Okay.
Lakini pia kwenye bajeti ya mwaka huu wa fedha ambao tunaanza, Mheshimiwa Rais ametuletea fedha ambayo tunaenda kujenga shule kama hizi 10
Ndani ya Ilala.
Ndani ya Ilala.
ndani ya Ilala. 10 kama hizi zinaenda kujengwa.
Yaani sasa hivi hakuna ile sijui mtoto atasoma shule gani, sijui nini.
Hapana, yani
Sio kwamba unakaa Kitunda unasoma Kariakoo.
Hakuna ule uhaba.
yes.
No.
Maana kuona ile michezo mtoto anaamka saa 10 alfajiri, nyumbani anafika saa 4 usiku.
Yes. Kwa kweli unaona kabisa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan analeta fedha nyingi sana kwenye halmashauri zetu.
Maana sasa hivi shule zipo.
Lakini pia fedha ambazo zinakuja kutoka kwenye serikali kuu ni nyingi sana. Lakini jambo jingine ambalo linaleta mafanikio ni mashirikiano ambayo sisi kama viongozi tunatoa miongoni mwetu. Mkuu wa wilaya unapata kutoka kwa mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam ndugu yangu Eli Huruma, unapata mashirikiano kutoka kwa Dasi Charango, unapata mashirikiano kutoka kwa mstahiki meya, lakini wako wabunge wetu, yuko Mheshimiwa Zungu pale Ilala, yuko dada yetu Bona Segerea, yuko Jerry Silaa Ukonga, na madiwani. Ushirikiano unatusaidia kufanya mambo makubwa. Lakini pia mshikamano kati yetu pia na watendaji wa ngazi mbalimbali ndio unaifanya halmashauri yetu kuweza kupata pia mapato makubwa. Lakini pia na watu wetu ambao wana Ilala wenyewe, walipa kodi wa Ilala, wafanyabiashara wa Ilala, wote hawa wanatoa ushirikiano mkubwa. Na tuwashukuru nyinyi vyombo kwa sababu mnapoonyesha haya mafanikio ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya kwenye wilaya yetu, watu wanapata moyo wa kutoa fedha zaidi. Mfano hata kama hiyo barabara zinajengwa kwa mapato ya ndani, Mwaka ulioisha tumetoa zaidi ya bilioni 10, na safari tumesaini zaidi ya mradi wa bilioni 10 wa ujenzi wa barabara za lami kwa mapato ambayo yanatokana mapato ya ndani. Hivyo unaona namna gani dhamira ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha anakwenda kabisa kumtumikia kila mwananchi mahala alipo. Leo hii ile shule itegemea ndo mtu anakuambia niko New York, niko sijui Uingereza nasoma, lakini Mheshimiwa Rais anazileta shule zile kila kata kuhakikisha zinajenga.
Sawa sawa. Na Mheshimiwa Mpogolo, kwa kuweka sawa, mmoja kati ya ukoo wa wilaya mwenye majimbo mengi sasa hivi.
Ndio.
Segerea, Ilala, Ukonga, Kivule.
Ukonga, na nimeongezewa moja Kivule sasa.
Ameongeza Kivule 4.
Una safari ndefu tunakuelekea hapo mwezi wa ngapi kuelekea uchaguzi?
Mwezi wa 10.
10.
Lakini kwa mambo makubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya, sisi ambao tuko Ilala hatuoni kama ni kazi ngumu, kwa sababu kazi yetu ambayo ni kubwa ni kuifanya ni kuendelea kuwaonyesha watu mambo makubwa ambayo Mheshimiwa Rais amefanyaje, ameyafanya kwa watu wake.
Amefanya.
Mfano kama hiyo barabara ambayo ya Banana kwenda Kitunda huko ndio, yes.
Na huko ndo kwenye kelele Segerea huko wapi huko Ukonga.
Lakini Mheshimiwa Rais ameshaleta fedha nyingi, na kama mnakumbuka tulienda na mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Chalamila kuona, na mkandarasi ameshafika site. Ile barabara inawekwa lami, na sehemu nyingine wanaweka zege.
Ukonga.
Yaani baada ya muda unakuta kabisa Mheshimiwa Rais kila kitu atakuwa ametufanyia wana Ilala.
Atakuwa amemaliza.
Hivyo hatuoni ugumu.
Kunatanuka, inatanuka sana Ilala.
Ndio.
Chanika huko wapi? Kasi ya miundombinu sasa, neno lako kwa wakazi wa Ilala kwa kumalizia sasa, miundombinu wamekuwa kule Kivule wapi kule jimbo, yeye ni kubwa Ilala ile.
Mimi niendelee kuwaomba wana Ilala tuendelee kuvuta subira. Fedha zinaendelea kuja. Mheshimiwa Rais ametuletea fedha za mradi wa DMDP ambao katika maeneo yote ya majimbo yote matatu ambayo yalikuwepo, jimbo la Ilala, jimbo la Ukonga ambayo ni Ukonga sasa na Kivule, lakini jimbo la Segerea, Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi ambao kwenye awamu hii ya kwanza ya DMDP hii ya awamu ya pili tumepata zaidi ya kilomita 60 na 67.
Segerea.
Lakini pia kwenye mradi wa 67 Banana Kitunda kwenda Kivule njia 4 tayari mkandarasi huko site. Tunaamini ndani ya mwaka mmoja hali hii itakuwa changamoto hiyo imeisha. Lakini maeneo mengine pia halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwa mapato ya ndani tunaendelea kuhakikisha kwamba tunawarudishia huduma ya barabara vizuri. Mimi niendelee kuwaomba wana Ilala tuendelee kuvuta subira. Neema ya Ilala itaendelea kupatikana chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Kabisa. Jamani, Mheshimiwa DC kasema neema ya Ilala itaendelea kupatikana. Umeelewa eh? Mheshimiwa DC, kama una chochote ambacho unahisi umesahau kabisa hapo tumalize ili tukuruhusu uweze kwenda kujiandaa kwa ajili ya ugeni mzito siku ya kesho.
Mimi la kwanza ni kuwashukuruni. Niwashukuruni sana kwa nafasi hiyo ambayo mmenipa ya kuja kupata nafasi ya kueleza maandalizi ambayo tumeyafanya kuhusu Mwenge wetu wa Uhuru, lakini pia nafasi ambayo mmenipa kueleza machache ambayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia ameyafanya kwenye wilaya yetu ya Ilala, lakini na nafasi ya kueleza namna sisi kama ushirikiano ambao tumeufanya wa kuwahudumia wana Ilala tumeufanya.
Karibu.
Mimi wito wangu kwa wana Ilala ni kwamba sisi tumeletwa Ilala kwa ajili ya kuwahudumia, tutaendelea kuwahudumia wana Ilala masaa yote. Sisi hakuna usingizi, hakuna nini. Nia yetu ni kuhakikisha tunatoa huduma iliyo bora kwa wana Ilala. Lakini wito wangu ni kuwaalika wana Ilala wote kuja kushiriki kukimbiza Mwenge wa Uhuru kesho, na mkesha wetu utakuwa katika viwanja vya Chuo Kikuu cha Kampala, na baada ya hapo tutakwenda kukabidhi kwa ndugu zetu wa Kinondoni. Hivyo niwakaribisheni sana na tuushangilie kwa uwezo wetu mkubwa na tupate nafasi ya kuupeleka kuona mambo makubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya kwenye wilaya yetu. Lakini pia niwaalike wakimbiza mwenge na waratibu wote katika wilaya yetu ya Ilala.
Asante sana. Wenyewe wenye Ilala anamuita bingwa, mtu bingwa Mheshimiwa Edward Mpogolo ambaye tumekuwa naye hapa kuelekea siku ya kesho ambapo anatarajia kupokea.
Rafiki zake wafanyabiashara.
Tunaendelea vizuri na Kariakoo.
Kwa kweli watu wa simu moja tu, tunamshukuru mkuu wa wilaya, simu moja tu anatufikia Ilala.
Sawa.
Asante.
Kwa hiyo tunakutakia kila la heri Mheshimiwa DC, lakini wananchi wa Ilala, kesho ni siku yenu kubwa sana ya kuiheshimisha Ilala, kuheshimisha miradi mikubwa sana ambayo umeletewa kwenye wilaya yenu, na zaidi kumsupport Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwenye jambo ambalo linaenda kufanyika siku ya kesho ya kupokea Mwenge wa Uhuru, ambapo unatoka Kigamboni unakuja Ilala and then Ilala ataukabidhi Kinondoni. Asante sana Mheshimiwa DC kwa kuja, lakini safari yetu haijakamilika, 3 kamili tunamaliza, na kwa sasa tunaungana na Ntibashima Edward ambaye yeye ni kachero usiku kama mchana, ambaye leo yuko Vingunguti jijini Dar es Salaam.
Asanteni sana.
Je, amegundua nini huko? Huyo hapa Ntibashima.
Yes, bwana, ni siku nyingine tena, wakati mwingine tena, Kachero wa usiku kama mchana, nimeibukia huku Vingunguti hapa hapa jijini Dar es Salaam. Niko na soko linaitwa soko la nyama choma la Kumbi la Moto. Niko hapa leo, nataka kujua ni shughuli gani ambazo zinafanyika hapa mpaka nyakati za usiku. Kachero, niko mzigoni, twenzetu. Bwana.